Kujiunga na shule za sekondari Januari mwakani. Katika maeneo ya Chesegon na Cheptulel kwenye kaunti ya Pokot Magharibi, hali ni tofauti, kwani wanafunzi walikosa kufanya mitihani kutokana na utovu wa usalama. Wakazi wa eneo hilo hawana lolote la kufurahia, kwani hata watahiniwa wachache ambao walibahatika kufanya mtihani huo hawakuandikisha matokeo mazuri. Alois Michael anaarifu.
Wanafunzi wa shule za Cheptulel, Sapolomoi, Chesegon, Arpolo na KCA yanayopakana na kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet wamo kwenye lindi la mawazo wasijue hatima yao ya elimu kutokana na mdororo wa usalama unaoshuhudiwa kila mara. KTN News ilipozuru shule hizo zinazopatikana katika kaunti ndogo ya Pokot ya Kati, mandhari yenye upweke, mabango yaliyoanza kuangusha matofali, madawati yaliyovunjika, vitabu vilivyotapakaa sakafuni, nyasi zilizomea kupitiliza, huku milango mingine yakiwa yametiwa kufuli, ndo hali tunayokumbana nayo dhahiri kwamba masomo katika eneo hili ni sawa na kumkosha kuku miguu pasi kumvalisha viatu.
Watoto wameanguka vibaya sana, wamefanya vibaya sana kwa sababu hawajakuwa na nafasi ya kusoma, na hata mafunzo peke yake walimu hawajapata nafasi ya kufunza kwa sababu ya insecurity. Wanafunzi wengi na walimu walala msituni, hakuna mahali wanakaa.
Tulipanda milima na kushuka mabonde kwa urefu wa kilomita 10 huku tukiongozwa na kikosi cha usalama na baadhi ya wakazi kuzuru mashule kutathmini hali. Hapa tunakutana na watu wanaoishi katika misitu zaidi ya kilomita 5 kutoka shuleni kutokana na hofu ya kuvamiwa na maasidi nguli.
Amani ndio tunataka kwa urahisi, tupate amani ili sisi turudi kwa makwetu, tuone, tupande maembe, tutafute mali yetu ili tuweze kusomesha watoto wetu.
Vijiji na shule vimebakia mahame zaidi ya miaka miwili, maafa yasababishwayo na magaidi kuwaacha watoto mayatima, huku umaskini ukichochea baa la njaa na tatizo la ulipaji karo.
Tuna shida mingi tafadhali, tuna taabu mingi na tumeteseka kiwango. Tungeomba tafadhali serikali wetu tukufu waweze kutusaidia.
Sisi tunasema kama mama, tunaomba kama wakaji wa Cheptulel kwamba Ruto utupatie NPR, la sivyo toa yenye iko Marakwet ndio tukae kama wananchi pamoja.
Wazazi sasa wanashinikiza kufunguliwa kwa shule miezi 6 baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutoa agizo hilo ambalo hadi sasa halijatekelezwa, hali ambayo inawatia hofu zaidi. Uongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi umeshikilia msimamo kuwa lazima usalama uimarishwe ili kuwafaidi wanafunzi, walimu na watoto wengine wanaochuma riziki.
Iko hali ya ukosefu ya usalama kubwa sana katika sehemu hii, na wananchi wa sehemu hii wameweza kuishi kwa hali ya uchochole, kwa sababu ile kitu wanategemea sana ni mifugo, ukulimaji ya maembe, na watu wamekuwa wakiuawa kiholela, hata wakiwa wakichuma hizo maembe. Kuna watu tu hivi majuzi vijana wameweza kupigwa risasi wakiwa juu ya miti na wakaweza kuuawa.
Gavana wa kaunti hii ameelezea